Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Maestro Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Sote tunafahamu Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la Ligi Kuu Tanzania bara na nje ya Tanzania, ambapo Chama ni mchezaji kutokea katika taifa la Zambia ambaye amekuja kuleta ladha ya aina yake katika soka la nchi ya Tanzania. Sasa fahamu Chama kwa sasa ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka Yanga Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania bara, ambapo tarehe 1 Julai 2024 mchezaji huyu aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka Yanga Sports Club yenye makazi Jangwani jijini Dar es Salaam. Chama Sports Club usajili wake ulikuwa ni aina yake kwa sababu Simba Sports Club na wao bado pia walikuwa wakihitaji kuipata huduma ya mchezaji huyu Chama, ambapo Chama alitoka Simba na kujiunga Yanga Sports Club, lakini Simba wao walichelewa kupeleka ofa mezani ya kumshawishi Chama kuweza kuendelea kusalia kuitumikia klabu hiyo. Lakini Chama kwa sasa tunaona amekuwa akistruggle kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Sasa Chama ameweza kuweka wazi mapenzi yake bado yapo katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kupitia interview ambayo Chama ameweza kuifanya, ameweza kuthibitisha kwamba iwapo itatokea anakaribia kustaafu soka, basi kipaumbele cha kwanza ataipa klabu ya soka Simba kurudia kwenda kuichezea klabu hii, akimaanisha kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo imemfanyia mambo makubwa na kuweza kuonekana nje ya soka la Tanzania hata ndani ya soka la Tanzania. Ngoja tunukuu kile ambacho ameweza kukisema mwamba Clatous Chama katika interview ambayo ameweza kuifanya. Tunanukuu maneno ya Chama: nikikaribia kustaafu, timu ya kwanza kuipa kipaumbele cha kuichezea ni Simba, ila kama wakinikataa ndio ninaweza kwenda timu nyingine kumalizia soka. My first selection ni sehemu niliyoanza kuripoti nchini Tanzania ambayo ni Simba, lazima kuwapa heshima kwanza. Kwa hiyo tunaona hapa Simba ameongea maneno hayo kwamba timu ya kwanza kuipa ya machaguo yake katika moyo wake kutaka kuichezea ni Simba Sports Club, kwa sababu Simba wamempa heshima ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ikumbukwe Chama ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana pindi ambapo anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa klabu ya soka ya Simba tunaona katika kikosi chao wana damu changa. Ukiangalia eneo ambalo Chama alikuwa akilicheza ni eneo ambalo kwa sasa anacheza mchezaji Jean Charles Ahoua, lakini kumbuka Chama kwa sasa ni mchezaji mwenye umri wa miaka 33 ambaye mara kwa mara vile vile amekuwa akiitwa katika taifa la Zambia, na mpaka sasa taifa la Zambia amecheza michezo 31 akifunga mabao 5. Na Chama kwa upande mwingine amecheza vilabu vingi sana, Zesco United ya pale nchini Zambia, amecheza Al Ittihad Alexandria ya nchini Misri, amecheza Lusaka Dynamos ya pale nchini Zambia, amecheza Simba kwa nyakati mbili tofauti tofauti, huku akicheza soka Morocco katika klabu ya soka ya RS Berkane, lakini vile vile kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini kwa hiyo tunaona Chama yupo Yanga Sports Club, lakini akili na mawazo yake yanawaza kurudi katika mahali ambapo aliweza kupata ufalme wake, yani katika klabu ya soka ya Simba. Hata ukiangalia kwa sasa Simba Sports Club wamemisi mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa burudani kama mchezaji Clatous Chama, lakini kwa sasa Simba ikumbuka katika sajili ambazo wanazifanya wanaangalia umri na kusajili damu changa ambazo moja kwa moja zitakwenda kuitengeneza kikosi kuwa bora na kufanya vizuri. Lakini hatutoshangaa kumuona Chama akirejea Msimbazi kwa sababu bondi ya Chama na Simba ni bondi kali. Klabu hivi pamoja na Chama wanapendana kweli kweli. Bwana, kama ni mdau wa Simba una nafasi ya kwenda eneo la comment. Je, mara baada ya Chama kutoa kauli hii kwamba pindi ambapo anakaribia kustaafu kipaumbele cha kwanza anaipa Simba Sports Club kumsajili, je, kwa upande wako wewe unashauri viongozi wa Simba waingie mzigoni kumsajili mchezaji? Kwa sababu ukiangalia mkataba wake na klabu ya soka Yanga unamalizika mwezi wa 6 mara baada ya Ligi Kuu Tanzania bara kutamatika na mashindano mengine. Kwa hiyo tunaona Chama kwa sababu alisaini mkataba mmoja utakuwa umetamatika. Je, Simba waingie kumsajili mchezaji huyu kuja kuleta ladha yake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ama una nchi ya kuongelea? Toa maoni katika comment kupendekeza nini ambacho Simba wakifanya mara baada ya Chama kutoa kauli kwamba anaipa Simba kipaumbele cha kwanza kabla ya kustaafu kutoka kwenda kuichezea tena. Kwa dondosha maoni katika comment ili viongozi wa Simba waweze kutoa na kupitia maoni yako kwa kile ambacho unaona kusema, mdau wetu wa nguvu.